Said Majugu.
Nachokwenda kwenye hatari kitu gani?
Coming out from blue corner.
Wote sasa zidisheni hasira, ni wakati wa kumaliza
Said Majugu huyo tayari naye akiwa anaingia ulingoni akivalia kininja.
Unafikiri kwa nini anaitwa Majugu huyo?
Yeah.
Unafikiri ni kwa nini anaitwa Majugu?
Anaitwa nani?
Unafikiri ni
Thank you.
Yeah.
Pambano la round 4, super
Kwa nini?
Nitakupa jina lake.
featherweight, referee Abdallah Nedeko. Ramadhan Mwaliwa, red corner, blue corner, Said Majugu. Tafadhali Ramadhan na Said, sogea karibu, sikiliza kwa makini maelekezo ya referee.
Ni mtu alikuwa akipenda sana karanga.
Mambo vipi? Tunacheza mchezo wa raundi 4. Kwamba tuzingatie sheria. Natumia stop, box na break. Mtu akienda chini nenda alichokuwa anapata kuhesabiwa. Nataka mchezo mwema, nenda kwenye kona zenu.
Second out. Second out. Round 1.
Pambano la raundi 4 kati ya Said Majugu dhidi ya Ramadhan Mwaliwa. Said Majugu ni huyo aliyevalia bukta pia nyeupe, huku Mwaliwa akivalia bukta nyekundu yenye michirizi ya njano. Champion hapa ameniibia siri, anasema Said Majugu ameitwa Said Majugu kwa kuwa alikuwa anapenda sana karanga. Ngoja tuone nguvu za karanga zitafanya kazi hapa au sio pahala pake.
Hapa lolote litatokea kwa sababu Saidi yeye ni mvuvi na ni mzamiaji, kwa hiyo kwa upepo anao, isipokuwa tu naona ngumi zenyewe mwanzo zimeanza tafrani.
Tafrani. Ngoja tushuhudie hapo. Saidi wanaonekana wanashambuliana ila bila mahesabu, na hapa chochote kinaweza kutokea.
Bila mahesabu. Chochote kinaweza kikatokea.
Hakuna gadi, hakuna tekniki, ili mradi tu.
Hii inaitwa piga ni kupige tu. Tuondoshe kinu juani basi mambo yamalize. Hakuna ufundi wowote naona hapa. Sijui tuangalie wakirudi kwa sekondi wao nini kitaendelea.
Kwa ngoja tuone. Piga right pale Majugu. Piga combination pale Majugu. Lakini Ramadhan Mwaliwa naye anajibu. Ramadhani muda wote anakuja tu. Haelewi.
Ni kawaida ya mwanzo, lazima mtu unataka mtaji ujaze mapema, lakini nategemea kama Majugu.
Piga hapa kati, anamalizia na jabu yake ile right pia. Piga jab, jab tena. Anamalizia na right. Majugu huyo. Mbona Majugu anaonekana kama muoga? Anashambulia, anakimbia, ngumi haijafika, anakimbia.
Hapana, ni mtu ambaye haangalii anakopiga ndio tatizo.
Ndio ninavyoona.
Anatupa tu mradi ziende basi.
Anatupa.
Lakini lolote linaweza likatokea kwa sababu
Na Mwaliwa naye anashambulia hivi sasa. Nimesema lolote linaweza kutokea. Hata huko mashabiki wanakaanga chipsi.
Hii inaonyesha kwamba Majugu kwanza upepo wanao. Ismu ya watu kutoka Kojani wengi wana upepo, pumzi wanazo za kutosha kwa sababu ni wazamiaji.
Au sio?
Kwa hiyo ni wastahimilivu.
Wanajivunia.
Isipokuwa ngumi zake tu hazijulikani kama ngumi, anapopoa mradi liende, lakini kwa upepo yuko vizuri.
Haangalii ama hatizami pale anakopiga.
Anapopiga ni wapi?
Piga ile uki kwa Ramadhan Mwaliwa.
Mwisho wa round ya kwanza.
Raundi ya kwanza imemalizika pale. Ramadhan anataka tu aendelee kucheza, haelewi. Pambano hilo la raundi 4 kati ya Ramadhan Mwaliwa dhidi ya Said Majugu. Huyo hapo ndio Ramadhan Mwaliwa. Ona ngumi za Majugu
Mimi nilichokiona hapa ni kwamba wamepigana bila information, kwamba mtu anatupa mradi imefika basi.
kabisa.
Sasa kama Ramadhani atatulia aki apply hapa kati, Biashara nyingine inaweza kufanyika kwa sababu kidevu hakina bwana, kikipigwa lazima ukae tu.
Kama ngumi za mateja ndio walizokuwa wanazicheza. Ngoja tuone pengine hayo maelekezo kutoka kwa wasaidizi wao yatakuja kufanya kazi kwenye round inayofuata. Majugu huyo,
Second out. Second out.
wasaidizi kutoka
Round ya pili. Super featherweight, pambano la round 4.
nje ya ulingo, na round ya pili inaanza hapo. Ramadhani Mwaliwa huyo aliovalia bukta nyekundu na michirizi ya njano, huku Saidi Majugu aliovalia bukta nyeupe.
Ndio yale yale. Nafikiri Ramadhani amepata maelekezo ya kutosha, anatembea na jabu, kitu ambacho kitamshughulisha Majugu sana, sababu Majugu ni mfupi.
Ona Majugu bado
Ni mfupi Majugu, mwenzie ni mrefu na hana information yote ya kupigana, anakuja tu.
piga combination pale Mwaliwa. Majugu naye anapiga ngumi ila hazifiki, hatizami, hana target.
Inaonyesha Ramadhani ametraining. Ametraining. Sema kama nilivyokuambia, Majugu ana upepo wa kutosha.
Wote wanashambuliana sasa. Hapa round hii ndio ya mwisho, mimi ninavyoona hii ndio ya mwisho.
Lolote laweza likatokea.
Round ya mwisho hii ni round ya mwisho. Ona mashabiki hao wote wamefika katika Indo New Amaan Complex, wakija kuwapa support wa Tanzania wenzao na Wazanzibari, hasa Hassan Mwakinyo ambaye anaipeperusha ama ataipeperusha bendera ya Tanzania usiku huu wa leo.
Lolote. Ramadhani anapiga jabu nzuri.
Mashabiki hao akina dada wote wamefika.
Majugu anapiga ngumi ambazo hasina hata mwelekeo, ndio tatizo kubwa.
Bila shaka hapa wasaidizi wake wanaona pengine wakisharudi gym wataweza kulifanyia kazi na kila kitu kitaenda sawa.
Lakini kwa muda wote ambao amepata mazoezi mpaka leo hajawa tu, nafikiri hata kuku anenepi mnadani bwana. Ng'ombe unapeleka mnadani.
Ndio nasema hapo, baada ya mtihani huu kuisha,
Hapo sawa.
wataenda kufanya uangalizi. Angekuwa mwanafunzi wangeenda kuangalia kwenye past paper, wangesolve then kwa ajili ya mtihani ujao, ila kwa hapa sidhani kama ataweza kufanya jambo.
Ni kweli. Ramadhan kama anatulia ata apply right, mambo yote atakuwa. Unaona?
Majugu ametoa hook ile jab, left hook imefika, imemchachafya kidogo Mwaliwa,
Ndio. Kama nilivyokuambia, Majugu ana pumzi za kutosha na ndio hizo unazoziona. Ana pumzi za kutosha.
ndio kinachomsaidia, maana ngumi anatupa hazina mwelekeo, lakini bado yupo na upepo.
Ndio kinachomsaidia, lakini kwa ngumi hapa.
Ona,
Kama nilivyokuambia, Majugu ana upepo wa kutosha sababu ni mzamiaji. Kwa hiyo pumzi za kutosha anazo.
piga combination hapa Juma Ramadhan Mwaliwa, ila hawa wote wabishi.
Hawa watu wamefanya mazoezi.
Ningekuwa mimi hapo kitambo, maana sio kwa energy ambao wanaitumia, lakini wote bado wapo ngangari.
Bado watu ndio. Ramadhani ametrain, kocha wake namfahamu, lakini Majugu pia kama ninavyokuambia ana upepo wa kutosha na ni mstamilivu.
Yeah. Tata mtatuzi. Hili ni pambano la utangulizi. Tuje pambano lenyewe kati ya Hassan Mwakinyo na Elvis aka Soja itakuwaje?
Mimi nafikiri vurugu itazidi sana kwa sababu ni Mtanzania huyo.
Kabisa, ambaye Watanzania wengi walikuwa na hamu wamuone ulingoni, hasa katika ardhi ya Tanzania ndani ya visiwa hivi vya Marasha Karafuu.
Ni Mtanzania. Wamuone. Ndio.
Piga combination, piga hapa kati.
Mwisho wa round ya pili. Ladies and gentlemen, showtime.
Huyo ndio Majugu.
Tanzania ndio ndani ya visiwa hivi vya Marashi.
Majugu huyo akiendelea kupigiwa mawili matatu na msaidizi wake.
Mimi napenda sana kukuchosha kwa maswali.
Naam.
Kete yako hapo umeweka wapi kwa raundi?
Moja kwa moja kwa Ramadhani bwana.
Ramadhani.
Majugu anapiga tu ili mradi. Yaani hata mtoto mdogo kama anaangalia ukimuuliza hapo mshindi nani? Pengine hatuwezi kusema matokeo kabla ya pambano halijaisha, ila mwelekeo unaonekana.
Hatua ndio. Ndio. Mimi nasema Ramadhan hana utulivu. Angekuwa na utulivu basi lolote lingetokea.
Piga hapa kati hiyo. Referee anakuja. Hapa round ilikuwa ishaisha.
Ya
Shamaliza.
Ila alikuwa anaendelea kupambana.
Second out.
Ndio.
Second out.
Wasaidizi nje ya ulingo tayari kwa ajili ya pambano
Tutegemee nini raundi hii?
round ya tatu. Mimi naona mabadiliko hayatatokea, labda mabadiliko yatakuwa kwa yule Ramadhani Mwaliwa na Ali.
Round ya tatu.
Ali amecheza raundi ya kwanza na ya pili ndio vile vile. Amepiga, anapiga lakini bila kuangalia target.
Unajua hizi ngumi Zanzibar sasa hivi kama zimevamiwa, wengine si makocha. Kwa hiyo au hawajacheza, wanaangalia kwenye YouTube tu, anamfundisha mtu kupigana. Hii pia inaleta tatizo sana. Na ningeomba serikali ifanye kitu kimoja kwamba hii michezo basi iletwe mashuleni, maanake kuna academy wazuri wanaweza wakaperform. Kwa mfano kama jana tumeona pale kwenye upimaji vijana wameperform vizuri. Wengi wao mabondia walitokea kwenye karate. Kwa hiyo kuna usumbufu kidogo, hata pale unaona ngumi zinavyokwenda ni mtihani.
Naam.
Kwa hiyo bado tuko nyuma, lakini tuendelee kujikaza, lengo tutafikia inshallah.
Naam, ni maoni hayo ya champion akiomba serikali ya huku visiwani Zanzibar kuhakikisha wanaoendeleza mchezo huu wa masumbwi hasa kuanzia kule mashuleni ili mradi kujenga ustawi mzuri wa masumbwi huku visiwani Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Raundi ya tatu hiyo
Naona Ramadhani ametulia kidogo.
imeingia ile. Anapiga combination sasa hivi Majugu. Namba kati imemkosa Majugu. Anashambuliana sasa. Piga nikupige. Piga nikupige. Naona Ramadhani kama alikuwa anaenda kusanda. Aliruhusu punch ziingie usoni.
Lakini unaonyesha kuna kitu hujakiona hapo.
Kitu gani?
Huyu Majugu ni mvuvi, basi ngumi zake kama anaogelea, kama unaziona.
Ndio nikasema yani anapiga atizami.
Zitizame vizuri. Tizama vizuri hizo ngumi.
Anapeleka tu.
Huyo mtu kama anaogelea, tizama vizuri.
Umeona? Majugu anapiga right yake inafika. Na vile vile nilichogundua ngumi za Majugu hazina power kwa kiasi chake.
Ninarudi pale pale kwamba training ni mbovu, kwa sababu ngumi ni lazima utumie knuckles, lakini yeye ana act kama anaogelea.
Kabisa.
Na nina imani akitoka hapa lazima mikono itamsumbua kidogo, kwa sababu makofi mengi anopiga.
Ni vita hiyo ya Tanzania bara na Tanzania visiwani. Majugu anatokea huku visiwani Zanzibar, huku Ramadhani akitokea kule Tanzania bara.
Mwisho wa round ya tatu.
Ila hii sio vita, ni vita tu ndani ya ulingo. Pambano likiisha, urafiki unaendelea vile vile. Raundi ya tatu hiyo imemalizika
visiwani Zanzibar na Tanzania kwa ujumla.
kati ya Ramadhani Mwaliwa
Raundi ya tatu hiyo.
na Majugu. Tazama hapo mtazamaji,
Unajua huyu Majugu ni mfupi, kwa hiyo anachotakiwa yeye ni kwamba acheze infight, asimruhusu Ramadhan kunyoosha mikono yake.
asimruhusu.
Lakini sasa anashindana na Ramadhani, ndio inatokea mikono inakuwa kama anaogelea haifiki.
Haifiki.
Ndio tatizo kubwa.
Second out. Second out.
Wasaidizi nje ya ulingo.
Second out. Round ya nne na ya mwisho.
Mahususi kwa ajili ya raundi ya nne na ya mwisho ya pambano hili.
Tuangalie lolote linaweza likatokea.
Ngoja tushuhudie. Anaanza na jabu pale Majugu. Anapeleka huki yake pale. Ramadhani ila inamkosa. Peleka jabu tena Majugu.
Hii itamkosti sana Majugu. Ni lazima Majugu aingie ndani.
Anajaribu combination. Majugu anachezea mbali.
Lazima aingie ndani.
Alafu ni mfupi. Kwa hiyo ngumi hazifiki kwa Ramadhani Mwaliwa.
Ni lazima aingie ndani. Nafikiri kona yake haikumshauri vizuri.
Piga huki ile na analipiza. Piga tena. Piga ile counter zile zinaitwa. Piga tena na piga combination nzuri kwenye kamba. Itakuwaje hapa? Majugu anaruhusu ngumi bila, anakwenda chini pale Majugu. Majugu anakwenda chini.
Ramadhani ndio alikwenda chini.
Anakwenda tena chini.
Ramadhani ndio alikwenda chini hiyo. Ndugu yangu, hili nilikwambia kwa sababu Majugu namfahamu, ana upepo mwingi sana wa kutosha. Majugu ana upepo wa kutosha.
Ramadhani
Majugu ana upepo wa kutosha na ndicho kilichotokea.
Piga ile kaunta zile zinaitwa, piga tena, piga combination nzuri kwenye kamba, itakuwaje hapa?
Advantage aliyoitumia Majugu ni kwamba alimforce, kumforce Ramadhani ya kuweza kusimama.
Kabisa. Raundi ya nne haijamalizika hapa. Na umeshuhudia kile ambacho umekishuhudia mtazamaji wa ZBC.
Majugu anaruhusu ngumi
Aliruhusu ngumi za kutosha. Umeona ile?
bila
Majugu namfahamu ndugu yangu.
kwenda pale Majugu.
Majugu ana pumzi ya kutosha. Majugu ana pumzi ya kutosha.
Majugu anakwenda chini, anakwenda tena chini.
Anajikomba komba hapo ainuke.
Unajua kuna kitu chengine mabondia wanashindwa kufahamu au walimu wanashindwa kuwaelekeza mabondia kwa sababu mchezo bado mgeni hapa.
Naam.
Bondia unapopigwa panchi ukienda chini unaweza ukastahimili mpaka maanake pale unahesabiwa, usiwahi tu kuinuka mpaka 10, unaweza ukastahimili mpaka 8 ukasimama ukaendelea. Lakini hii inakuja mtu amepigwa panchi lile wenge anasimama anataka kuendelea.
Anataka aendelee.
Hii ndio inaleta matatizo. Hii inaleta matatizo na ndio kilichotokea.
Na ndicho kilichotokea hapa.
Ladies and gentlemen, live from Amani Complex in Zanzibar, Showtime.
Ngoja tusikilize matokeo ya majaji hapa.
Bout ya tatu, pambano la round 4, super featherweight. Kutoka kona nyekundu, Ramadhan Mwailwa dhidi ya Said Majugu. Referee alikuwa ni Abdallah Neko, judge namba 1 Anton Ruta, judge namba 2 Said Mkonde, judge namba 3 Mwinyi Mila. Kufuatana na uamuzi wa majaji, mshindi kwa knockout round ya 4 dakika ya kwanza sekunde ya 15 ni Ramadhan Mwailwa.
Na mtazamaji wa ZBC, huyo ni Ramadhan Mwaliwa akiibuka kidedea.
From red corner, ladies and gentlemen. Oh yeah.
Shuhudia Ramadhan Mwaliwa tayari akiibuka kidedea.
Nice.
Said Majugu huyo, ona mbwembwe hizo.
Furaha baada ya ushindi.
Thank you. Thank you. Asante sana, tupo live kupitia ZBC kutoka hapa Amani Complex Indo, Zanzibar.
Tena
Kwa hiyo ambao unafuatilia kutoka nyumbani, asante za nguvu kwako, lakini una kila sababu ya kutufuata kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter na YouTube pia tupo live.
bila combination